Sipendi sana kuona wakina mama wanahangaika. Wanasema uchungu wa mwana ujuae nani? Ukiona wakina mama wanahangaika, kama kiongozi ukai ukajizika kwenye kiti chako, sababu machozi yao na manunguniko yao yanakunyima baraka kwenye nafasi ulizonazo. Kwa nilivyoona jana kupitia kwenye vyombo mbalimbali ikiwemo na miradi hayo, nikasema ni kitu gani hiki kinaendelea tena? Natamani Arusha isifike kwa wema na uzuri wake, sio kwa migogoro na malalamiko yasiyokuwa na mwisho. Lakini moyoni mwangu nikasema hawa wakina mama wamefika hatua wanasema maneno magumu hivi, alafu ndio kipindi cha uchaguzi chenyewe, wana ugomvi na nani? Moyoni mwangu nikajua hawagombani na Daktari Samia. Eti kuna anayesema hampigii kura Rais Samia hapa? Wanaomtaka Daktari Samia na kumpigia kura naomba mikono yao. Kwa kumbe hapa sio swala la Daktari Samia. Sasa nikawaza ni swala la nani? Nikaanza kujichunguza mimi mwenyewe, au ni mimi? Kwa hiyo nimekuja kuwauliza, hampigi kura kwa sababu ya Makonda? Hebu nisikie sauti tena kwa jaji yangu. Sasa kumbe yako mambo ambayo yanawasibu mpaka mnakuwa na hasira na diwani, mnakuwa na hasira na mbunge. Mimi leo nimekuja kuambia msiwe na hasira nao. Msimamizi wa shughuli za serikali nimekuja kuhakikisha kila kilichoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kinafanyika.
Tufanye lile ambalo liko mbele yetu, tuna uwezo nalo. Kwa maelekezo yangu, muanze kesho asubuhi, wawepo watu wanahangaika na huo mradi wa kwanza wa kuongeza nguvu ya hizo high beam, ni H beam au high beam? H beam, na kuweka kingo za watu kushika. Uwezo wenu wa kwanza wa sasa. Jamani, tunaanza na kile ulichonacho, si ndio? Kwa tuanze na hiki tulichonacho. Alafu mkae sasa kupitia kamati ya fedha chini ya mstahiki meya kuona mpango kabambe wa kutengeneza kivuko imara ambacho kitapelekea kutupa nafasi nzuri ya hata hizo bajaji mlizosema kuvuka zifanye nini. Lakini kule juu kuna mwinuko mkubwa sana, maanake gharama yake sio ndogo. Isimamieni na wataalamu wenu, kwa sababu wewe ndio engineer, maanake mnatakiwa mwanze kesho. Lini? Lini mzee? Na kile kivuko kinajengwa kwa muda gani? Kwa hiyo Pasaka watu wanaweza wakala wakiwa wanapita bila kuwa na shida. Basi hiyo ni zawadi ya Pasaka kwa wananchi wa kata ya Sokoni Wani kutoka kwa Daktari Samia ya kuvuka wakiwa salama, si ndio? Sasa jambo muhimu ni kusimamia tulichowaambia wananchi. Hapa tena mambo ya kutafutana sio sahihi. Kila mtu atimize wajibu wake, si ndio ndugu zangu? Kila mtu akitimiza wajibu wake mambo yanakwenda vizuri. Ingelikuwa hapa juu pako salama, mara yake ningewaambia wangeanza kufungua kuchoma zile pleti. Lakini wataalamu wameniambia gharama ya kutengeneza hili daraja ni kubwa mno kuliko gharama ya kutengeneza daraja la pale. Lakini pia kuna mradi mkubwa sana wa maji masafi utapita hapo juu. Kwa hiyo niwaombe tuvumilie, watujengee cha muda, lakini pia msile hela. Msijenge hapa alafu baada ya wiki nikasikia kimechukuliwa na maji. Kikiondoka na maji na nyinyi ondokeni ofisini moja kwa moja. Yaani ukijenga, si ndio mainjinia wenyewe? Eti ukimpa injinia akajenga alafu kiondoka na maji, yeye anabaki kufanya nini? Na yeye yani wewe kikiondoka na maji hapa na wewe potea tu ofisini. Ni mara kumi tutangaze tulikuwa na injinia wa halmashauri ya jiji hatumuoni. Kapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Lakini inawezekana kutokana na ujenzi wa lile daraja la Sokoni Wani pale lilivyoondoka na ikafanya nini? Ni mara kumi iwe hivyo kuliko kuwepo na daraja lazima na wewe uondoke. Ndugu zangu wananchi, Ninaomba mniruhusu niwashukuru tena kwa muda wenu, lakini waruhusu pia kwa upendo wenu mkubwa mlionao, lakini niwashukuru zaidi kwa namna ambavyo tumekubaliana kuilinda, kuitunza amani na utulivu wa mkoa wetu.
Kwa jina naitwa Gundaeli Christopher. Swala la daraja au kivuko, mkuu wa mkoa tulimuhitaji, na wewe ukiwa tunakupongeza kwanza wewe Mheshimiwa Godi Millard Ayo, tunakupongeza kwa sababu ulifika siku kilio cha wananchi juzi ulikuja, na pia habari ulirusha kila mahali mpaka YouTube kila mahali, mkuu wa mkoa ameipata na amesikia kilio cha wananchi, na kwa kweli mkuu wa mkoa nimempongeza, amefika na timu yake nzima yote na wakurugenzi wake na mkuu wa wilaya alifika, tumewaona kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Nikupongeze wewe na mkuu wa mkoa amefanya kazi nzuri sana, ametuahidi, amesema kwamba kile kivuko cha kikubwa ambacho kitapita bajaji au gari, kasema kwamba mpaka kamati ikae, akawashauri wale kamati ya fedha na engineer, akasema kwamba daraja la chini lile dogo kuanzia kesho mkandarasi ameahidi mbele ya mkuu wa mkoa, ameahidi kuanzia kesho asubuhi mpaka ameahidi siku 5 ametoa mkandarasi, kasema ni milioni 9. Kwa hiyo tutavuka cha chuma ambacho ataka dimu, tutavuka kwa la pembeni kwa muda kwanza. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa kweli ametekeleza, ni muwajibikaji, amekuja kweli. Mama Samia hajakosea, kiongozi makini, amekuja na amefika kwa wakati, na tunamshukuru sana. Kwa hiyo ile daraja hili la chini litaanza kuanzia kesho, kwa hiyo mpaka Pasaka amesema wananchi watavuka wakiwa salama, maana hili lililopo limeoza.